Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea kutokea kati ya ule ujio wa Zari the Boss Lady, watoto wake, lakini kuja katika maisha ya Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo kimeweza kuleta headline kama zote, na watu tofauti tofauti wamekuwa wakiongelea jambo hili hapa kwa tofauti tofauti, lakini Mange Kimambi ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimwataki sana Zari the Boss Lady, na kuonekana kabisa kitu kile pale ambacho ameweza kukifanya Zari the Boss Lady ni kitu ambacho kusema za ukweli yeye Mange Kimambi kama vile hajakipenda na kama vile kutaka kuwekea msumali kutokana na situation ile pale ambayo imeweza kutokea. Na kitu hicho hapo bwana kimeweza kuleta maswali mengi sana, na kila mmoja amekuwa akiongelea tofauti tofauti, lakini Mange Kimambi ameweza kumgongelea msumali mwingine Zari the Boss Lady na kusema kwamba ila Zari the Boss Lady akitembea na Diamond wanaonekana kama mtu na shangazi yake, alafu akaweka viemoji fulani vya kucheka. E bwana, ni kitu fulani hivi ambacho kusema za ukweli unaweza hata wewe ukapata hasira kama kweli ingekuwa ikukuhusu, kwa sababu Mange Kimambi amekuwa mtu fulani kama hivi wa kukera sana. Yani Mange amekuwa akikera sana kwa sababu kitu kama hichi hapa ambacho ameweza kukiongea kwamba eti yani Zari the Boss Lady akitembea ama akiongozana na Diamond Platnumz wanakuwa kama mtu na shangazi yake. Ka dai kaonekana kaka dudu bitu kinao sasa. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Mange Kimambi amekuwa akimwataki siku zote Zari the Boss Lady, na kitu hiki hapa bwana kimekuwa ni kikubwa sana kwa upande wa Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady always amekuwa kama vile hatakiwi kabisa kuonekana na Diamond Platnumz, na ndio maana Zari the Boss Lady amekuwa akimwataki sana Zari the Boss Lady, na kitu hiki hapa kinamfanya kwamba Zari the Boss Lady aonekane kwamba yeye ni mtu mmoja fulani tu ambaye hana lolote, lakini ni mtu ambaye anajipendekeza tu katika maisha ya Diamond Platnumz. Na Mange Kimambi siku zote bana amekuwa akichamba, basi huwa anachamba kweli, na akiamua kumsodoa mtu basi humsodoa kweli. Na hapa tumeona jinsi gani ambavyo Mange Kimambi ameweza kumsodoa Zari the Boss Lady, na kila mmoja ameweza kushuhudia na kila mmoja ameweza kuona ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady ameweza kuaibishwa sana na Mange Kimambi. So kitu hicho hapo bana ni kitu ambacho tunaona au tunategemea kwamba tuone Zari the Boss.
So bwana Mange Kimambi amekuwa mwanamke mwenye dharau sana kwa upande wa Zari the Boss Lady, kwa sababu kitendo cha Mange Kimambi kusema kwamba eti Zari the Boss Lady akiongozana na Diamond Platnumz ni kama mtu na shangazi yake. E bwana, kitu hiko hapo ni kitu ambacho ni cha kuchekesha sana, lakini pia ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakicheka kutokana na maneno ya Mange Kimambi, kwa sababu Mange Kimambi always siku zote haishagi vituko, na Mange Kimambi amekuwa akimwataki sana Zari the Boss Lady kutokana na zile weakness zake ambazo yeye amekuwa akimuona nazo Zari the Boss Lady, na ndio maana imekuwa rahisi sana kwake kumweza kumwataki for enemies. So bana, Mange Kimambi ni mtu ambaye kusema za ukweli ataweza kumwataki mtu yoyote ambaye yeye atahisi kabisa kwamba ataweza kumwataki, na wala hatojali huyo mtu ana wadhifa gani au yupo katika maeneo gani au ana kitu gani, bali Mange akiamua kukuataki basi wewe atakuataki tu. So bwana Kerima Story ana kila sababu ya yeye kuweza kuongelea issue hii hapa ya Zari the Boss Lady kutoposti tena ua jekundu, kwa sababu kila mtu alikuwa anajua kabisa kwamba the day ambayo Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady waliweza kuterminate ni siku ambayo Zari the Boss Lady aliweza kuposti ua jekundu, na hapo ndipo mapenzi ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz yakaweza kuisha. So kitu hicho hapo Kerima Story sasa anaanza kujiuliza tena, sasa tunasubiri Bitu Kinao atupostie ua jekundu. Sasa lile ua jeusi naona kama ameshindwa ku.
Kumalizia issue hii hapa ambayo alikuwa anazungumzia kwa Zari the Boss Lady kuweza kuposti ua jekundu, kwa sababu siku zote tunajua kabisa kwa sasa hivi hakuna kitu ambacho kipo kinasiri tena kwamba Diamond na Zari the Boss Lady ni kama wana relationship na watakuwa wameshafanya kila kitu ambacho ni cha undani ama ni cha kindoa zaidi. So bwana Kerima Story ni kama vile ameendelea kumchokoza tena Zari the Boss Lady na kutoka kwamba Zari the Boss Lady atuambie kwamba yule Kimbae aliendaga wapi, kwa sababu ni kama vile Kerima Story anamuuliza Zari the Boss Lady kwamba aweze kujibu kutokana na ile situation ya Kimbae kwamba Kimbae alienda wapi na ilikuwa vipi, kwa sababu siku zote watu wengi walikuwa wanaamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady tayari amekuwa ameolewa na Kimbae na mpaka sasa hivi yupo katika ndoa yake, lakini tu tunashangaa sasa hivi Zari the Boss Lady yupo katika maisha ya Diamond Platnumz again. So kitu hicho hapo kimekuwa kikiwaulizisha watu wengi maswali mengi na kila mmoja amekuwa akiongea vitu tofauti tofauti kutokana na situation hii hapa ambayo imekuwa ikiendelea kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, ambapo Kerima Story ni mmoja kati ya wambea wa Insta na amekuwa akidodosa kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Zari the Boss Lady na Kimbae. So bwana Mange Kimambi anaamini kabisa Zari the Boss Lady kwa wiki hii hapa atakuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa na raha sana, kwa sababu ni kama vile amepata zile pigo ambazo yeye amekuwa akizitaka, kwa sababu siku zote Mange Kimambi amekuwa akiamini kwamba Zari the Boss Lady ni mtu ambaye amekuwa akipenda sana mambo ya kiki, lakini pia amekuwa akipenda sana maisha ya kamera, na ndio maana Zari the Boss Lady amekuwa akiambiwa ukweli na Mange Kimambi kwamba yeye kama yeye kwa wiki hii hapa basi ataweza kunenepa kutokana na situation ambazo zimekuwa zikiendelea, kwa sababu siku zote Mange Kimambi amekuwa akiongea kile kitu ambacho kimekuwa direct sana kwa mtu na wala huwa hapendagi sana kupindisha vile vitu ambavyo anaviona kabisa viko straight. So kitu kama hicho hapo anakuambia kabisa kwamba Zari the Boss Lady alimisi zile moment ambazo ni za kiki, so kwa sasa hivi ameweza kuzipata tena kwa Diamond Platnumz. So mtazamaji wangu, usisahau basi kudrop comment yako kutokana na situation ambayo nimeweza kukuambia, nimeweza kukuelezea kila kitu, ambapo nimekuweka wazi kila kitu by the way. So lakini pia usisahau pia kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili tu uwe wa kwanza pindi pale ambapo tutaweza kuweka video zetu katika brand yetu hii hapa ya Dar Live Trends.